Kwanza tuchukue fursa hii kusema asante kwa sababu wapo wachekeshaji wengi, wapo influencers wengi, lakini kama TanAir wametuona WANYABI, sisi ni nani hata tusifanye kazi ya pamoja, sio?
Sio.
Huyu bwana ni msemaji mkuu, Kiingereza tunamuitaje?
Oh, ni tumwiteje sasa hapo chief speaker.
Chief speaker au company statement.
Ina depend.
Hiyo ina depend.
Hiyo ya pili imekaa kwa kizungu zote mbili.
A company statement.
Hiyo nkali sana. Ina sound good.
Kwa kama WANYABI tuchukue fursa hii kusema kwamba tutafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano mkubwa, lakini ambacho pia kimenivutia ni unajua watu wengi wanasafirisha cargo au mizigo Kiswahili chake. Tunahitaji ule uharaka wa service.
Sure kabisa.
Ya, unaweza ukaagiza kwa meli unasubiria muda mrefu. Kuna wale watu wanaotaka kitu cha chapu, mtu ana suti yake huko, anaoa next week, unakaa uanze kufikiria karibia mwezi mzima usubirie kitu.
Miezi mitatu sijui.
Unahitaji ndege, unahitaji TanAir.
Nihitaji kutani hea, kubadilisha hewa, hali ya haya.
Hali ya hewa, change my brother. Kila siku ni ifike mahali hata ubadilike kidogo. Ndio maana tuko hapa sasa hii na sisi bwana, tuseme hii fursa tumeipokea kwa mikono yote na tutafanya kazi from here and further ago.
Further next.
Yes, umeona sasa?
Tumepokea kwa mikono yote minne. Miwili wewe.
Miwili miwili. Ya kwa minne.
Minne. Ashumu sasa tani wanasafirisha mpaka vilipukize. Mwashumu wewe simu, taka hata simu moja. Unaagiza. Wewe unakosa nini?
Unasema kuna mizigo ya kawaida na vilipukizi.
Na vilipukizi. Mtajua. Kadi muda unavyozidi kwenda.
Usije kuagiza sasa, usije ukaambia vilipukizi wakaanza kusema na mabomu pia.
Hivyo eh?
Usije mabomu hayahusiki au mambo ya kijeshi.
Bora umenicorrect. Hatusafirishi.
Au mambo ya kijeshi. Unazungumzia vilipukizi ni vile ambavyo vina mabetri, kamera, simu.
Kamera, perfume. Hivi perfume sasa betri pale limekaa. Ila ndo inalipuka hivyo.
Sasa inalipuka. Washa tu moto alafu weka kopo la perfume nyumbani, utaelewa shughuli yake. Unaweza ukachoma hiyo nyumba baada ya muda tu. So sisi kama TanAir, maana sasa hivi ni sisi, sio wao.
Ni sisi. Ni yetu.
Tuko hapa. Si ndio?
Si ndio ndo sisi?
Si Kiswahili hicho? Kazi hapo hapo. Uelewa eh?
Ina sound good.
Asante sana ndugu. Akitoka msemaji anayefuata ni nani?
Akitoka msemaji, msikilizaji. Sasa kuna huyu bwana huko sijui ni msikilizaji, sijui ni msemaji. Eti wewe ni msemaji, ni msikilizaji wetu. Sikute ni mnukuu.
Mimi niko kote kote.
Kote kote.
Msemaji, msikilizaji.
Basi tukiwa kama WANYABI na kampuni yetu ya TanAir, sisi wamiliki wawili tunamkaribisha msemaji wetu, maana sisi hatutaki kuongea sana. Unajua mtu wenye kampuni mwenye pesa ongei sana, pesa namzungumzia. Sasa wale wako ongea vitu ambavyo hatujakwambia.
Nashukuru kwa kunipa hii nafasi. Kwa majina naitwa Kenneth Kibasa. Nipo kwenye timu ya TanAir Cargo. Nitaongea jambo moja tu la msingi sana ambalo wengi bado hawajalifahamu, lakini ni jambo ambalo linakuja na linakuja kwa ukamilifu. TanAir Cargo tumetambua changamoto mbalimbali za wateja wetu, lakini pia changamoto za kampuni kiujumla. So tumekuja na service mpya ambayo ni tumeandaa system ambayo lengo lake ni kwa ajili ya kupunguza zile msongamano ya wateja, lakini pia kurahisisha utendaji kazi wa kampuni kwa ujumla. TanAir Cargo tuna system ambayo tumesha develop na tutatangaza tarehe ambayo tutaizindua system yetu. System hiyo imelenga kumwezesha mteja kuweza kujihudumia mwenyewe, yani inamaanisha self service. Ni system ambayo iko na self service. Thank you. Ambayo itamsaidia sisi, lakini itamsaidia pia na mteja kuweza kupata taarifa zake kwa uharaka. Yani badala ya mteja kupiga simu kwanza ofisini, anaweza akajihudumia yeye mwenyewe akapata taarifa za mzigo wake. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mteja ana uwezo wa kutrack mzigo wake, atakuwa na uwezo pia wa kutazama taarifa zake za malipo na mizigo yake ya nyuma. Sasa kwa kusema hivyo, sitaki kuongea sana kwa sababu tutaandaa siku maalum ya kuongelea hili jambo, lakini ni jambo ambalo linakuja na litarahisisha kazi, lakini pia tutahudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Asanteni sana.
Sasa hivi tushakuwa familia. Nyie ni familia yetu na sisi ni familia yenu. Kwa hiyo nategemea pia ushirikiano kutoka kwenu kama media. Unajua sisi makampuni na au taasisi Media na wasanii ni kama mafiga, umeona? Lazima tutegemeane. Akitoka mmoja hakuna anaweza kufanyaje kusogea. Kwa hiyo naombeni ushirikiano uendelee. TanAir ni kampuni bora, kila mtu anafahamu. Ndio maana tumekuja leo na watu bora, au sio?
Kabisa, kabisa.
Yeah. Kwa hiyo hivyo, karibuni sana.
Asante sana. Asanteni jamani, asanteni na Mungu awabariki wakati wenu. Makofi tafadhali.